Hujambo na karibu. Ripoti kutoka maeneo mbalimbali zinaonyesha kuwa vijana wawili waliokuwa wametekwa nyara wamepatikana salama, huku juhudi za kutafuta wengine zikiendelea. Billy Mwangi aliyekuwa amepotea alipatikana katika kaunti ya **Embu**, wakati ambapo **Ronny Kiplangat**, nduguye mchora katuni maarufu **Kibet Bull**, alipatikana katika kaunti ya **Machakos**. Hata hivyo, **Kibet Bull** ambaye aliripotiwa kutoweka baada ya kuchora katuni inayodaiwa kumkejeli Rais William Ruto bado hajulikani alipo. Pia Steve Mbisi ambaye ameripotiwa kutoweka bado hajapatikana. Kuachiliwa kwa Billy na Ronny kumeongeza idadi ya waliopatikana kuwa wanne, jambo linaloleta matumaini kwa familia zilizokuwa na hofu kubwa kuhusu hatma ya wapendwa wao. Matukio haya yameibua maswali makubwa kuhusu usalama wa vijana na jukumu la mamlaka kuhakikisha kila mtu analindwa dhidi ya vitendo vya kutekwa au kupotezwa kwa njia zisizoeleweka. Kwa sasa, mashirika ya haki za kibinadamu na wananchi wanatoa wito wa uwazi katika uchunguzi unaoendelea, huku pia wakitaka hatua madhubuti zichukuliwe kuzuia visa kama hivi visijirudie. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.